Nyie mkaeni hapo wenyewe wote.
Hata nyie mkae.
Hapo
Mmoja tuingie, simu moja inatosha. Simu moja. Wewe tulia, mtu mmoja aingie. Ni nini? Tulia boss. Tuko tulia boss. Usitake, usitamani boss. Sawa? Wewe tulia tu wewe. Hapana, wewe boss. Usitamani drama. Mosiria amesema mtu asiingie. Mosiria amesema mtu asiingie.
Mimi ni mzee wako.
Hapana. Mosiria amesema atala ndo timbetu. Atala
Yes, kwa wale ambao mnanitizama, nilipopata hii complaint ya huyu msichana ambaye alikuwa kwenye hospitali, nimekuja kama katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi gatuzi la Nairobi ili nifuatilie nijue ni huduma zipi anapata. Nimefika pale, tumesikiza complaint ya mama mtoto na pia hospitali wametueleza zile huduma amekuwa akipatia huyo mtoto, na kwa sababu ya ile hali ambayo mtoto yupo.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Wacha kidogo ni oda wafungua kukuosha huko ndani. Eh, Mama Fai, fungua.
Tap tap the screen, guys. Tap tap the screen, guys.
Tap tap guys, tap tap guys.
The live, share the live.
We are heading somewhere.
Media.
Hey, we thank God.
DCIO, Mungu ni nani?
Tukue hivyo, tukikuwa na kakitu hivyo tunakaa pamoja, tunashambulia.
Anafaa DCIO pia afanyiwe scan, chukue kidney imeenda by the way.
Alafu ona, unajua hapo kuna kesi sababu mama anasema hakusign mtoto kufanyiwa operation. So that is doing an operation against will ya mama ama ya mgonjwa. Yes, Mama amesema.
Really?
Mama ndio huyo.
Na Mosiria anajua hiyo kweli? Mosiria anajua.
Ameambiwa, kwani hukusikia?
Ameambiwa.
Amesema hapa live.
Amesema.
Okay.
Amesema hapa live.
Ameambiwa mama hakusign and it is respected kwamba mzazi anafaa kuwa amesign hiyo form ya kwenda theater. So that is the biggest mistake.
Wache tunyamaze ndio nani nini Edurushe unmute.
Unmute. Nduruche unmute. Nduruche unmute.
There's a patient that we have received a number of complaints that is being treated. But the complaint is that the patient is not receiving the care he deserves. Is a Nairobian, and they made a complaint.
That's a mistake. That is said a patient. That's a mistake.
Hakuna mtu ameingia ndani.
Somebody is so unaona
Ana nini? Ana simu.
But she's in ako inside and yes.
No, let's not go to that.
That's just by there because The patient?
Ako operation.
So who is the technical person who can give our technical officer the care the patient is receiving?
I'm also a
Oh, the technical person.
Guys, they are trying to dress the ward ile walikuwa wametoa. They are trying to dress
Nyamaza. Just shut up.
Tunaingia tu hapo.
But a few people we can't be
Wengine wabaki.
Haina shida.
Wengine wabaki.
Aje system wake.
No,
Nduruche kwa ya Mosiria.
We hope Enriche is coming back.
Tushukuru Nairobi County Government, walisema they on their way na wamefika, so special asantes, asanteni kwa kutuma Mosira. Ni Mosira ama ni Mosiria? Thanks.
And then Mr. Mbanya, try to talk to them wafanyie huyo mtoto scanning tuone kama kidney kila kitu iko kabla atolewe kwa hiyo hospitali.
First things first.
Atolewe.
First things first. Sasa wako hapo, they will do the medical. We DCI jo, tupatane hapo.
Okay.
Wacha tu ikuwe hivi watu waongose hivi notice. Unaweza hiyo.
Yeah, it was invited by
It's me, Amema. Florence.
Small city. Yeah, as long as you are an identified part of the team and you have something that
It's possible for him to open the camera. We see what's going on. I don't know the camera. We see what's going on.
Guys,
Okay,
llevamos.
Turuche, ongelesha Mosiria, mwambie huyo mtoto afanyiwe scanning tujue kama kidney kila kitu iko kabla atolewe kwa hiyo hospitali. Mnong'oneze tu kwa masikio.
Because they need to know who is here for purpose of record. I think that's the rest are my ADs, so they're my officers. You just So, kila mtu apeane details zake. Kila mtu umetake records. Yes, habari yenu. I think the others will be writing as we are talking. Yes, allow me introduce myself and we do introduction. But before I introduce myself, I request the director of the hospital to introduce his team, then I will introduce our team from our end, from the county and the family. Habari yako daktari? Pole tumekutoa kwa kazi, but we couldn't take much of your time because you need to serve the patients.
Good afternoon. Okay, my name is Shukri Osman. I'm the director of the hospital.
Which hospital?
Al Basra Hospital, where we are.
Yes.
I'm in charge of the
You can introduce your team.
I just briefly do exactly as you have said. With me is Amina. She's in charge of nurses and supervision. We have Mr. Lucas. He's the admin, and by extension is also a lab technician, but currently acting as an admin.
Yes.
We also have Rachel. She's the anesthetist, part of the clinical team. We have Dr. Desaya. He's the
Naomba msonge hivi, mtasikia kutoka huko.
Dr. Desai is the medical officer in charge. I think those are.
Okay, this is the family. Mama, kuna nani na nani ndio tujue nani hapa kwa hii hall, tusipate tuko na mtu ambaye is not. We nani kwa mgonjwa?
Mimi ni mama ya mtoto.
Naitwa Lilian.
Lilian. Na huyu ni nani huyo?
Huyu ni sister yangu.
Ni dada yako?
Yeye atajiintroduce.
Na huyu ni sister yako umesema? Na huyu ni nani kwenu? Huyu ndugu.
Huyu ni family friends na wananisaidia
Wamekusaidia kwa hii maneno. So mi naitwa Geoffrey Mosiria, mi ndiye katibu mkuu wa shirikisho la huduma kwa wananchi za jiji la Nairobi. Niko hapa kwa sababu nimepokea complaint ambayo imekuwa kwenye mtandao all over social media, and also we have received so many calls in our customer care desk. So I said I should come to the ground, see what's happening. Why are Nairobians complaining? Why are Kenyans raising a concern about a patient who is being admitted, who is being treated here? Since I'm not a technical person, I'm not a doctor by profession, I had to accompany myself with technical officers. The two of them, they are our technical officers. They introduce themselves.
I'm Miriam Award, nurse from the dispensary. And she's Violet, data officer.
So she's a nurse. I was accompanied by a nurse because she'll be able to understand the technical terms you use and the care that the patient is receiving. So feels satisfied with the patient is receiving. That's why
Okay. Because something.
Watu watoke
Comment. Because these people, we have other patients in the ward. There are some
And the same way, you are people are the one of these people to become. Mtu yoyote nje mwenye hana shughuli hapo. Hao watu wengine wote watoke nje, hii ni hospitali. This house is not run where people walk in as they wish. So ile nimeweka kuruhusu watu huko chini waingie, hii ni hospitali. Hapa si mahali watu wanaingia tu kama soko. So I'm here, lengo langu hapa ni kusikiza nyinyi facility na
Host, toa hiyo picha. Host, toa hiyo picha.
Then tupate suluhisho. And ya muhimu ni patient apate care. Mgonjwa apate. So maybe daktari, wewe ndio umekuwa ukiona patient, because it's a matter of public interest, that's why they are talking.
It's okay.
And also, at the end of the day, we have to protect the image of this facility because it has been seeing patient. But again, we have to protect the clients who seek services here. They have to receive quality care. Sasa, so as we make sure that we protect one another, but the patient care is a priority to each and every person, even to the Kenyans and the Nairobians. That's why I'm here. Mtueleze shida ni gani, daktari? Why is it that Kenyans are complaining all over the social media? People are calling us. Is there a problem with the patient or what could be the issue? Or is communication between the hospital and the client that there is no proper communication there? Unaweza pata mama aliambiwa term ya kizungu yenye haelewi. What's going on? Maybe mama, before daktari mtueleze, sikiza mama huyu ana complain. Complain yake araise, akisha raise ndio mjibu mweleze nini mmekuwa mkifanya, then our technical officer ataenda assess hiyo patient na nyinyi muangalie muone kama ni kweli vile mmemwambia, na pia kama mama hayuko satisfied anataka mgonjwa wake atoke, you can always refer. Inakuwa against medical Yeah.
Advice.
You know, I've worked in health for some 10 years, so I have some bit of experience. Mama, njoo tueleze shida ni gani na unataka huduma upi?
Shida ni mtoto asikii vizuri. Wakati nilipomleta hapa, in fact sikumleta hapa, let me be sincere. Nilienda huko nini, Drumhill 2930 huko Mathare North. Chanzo changu cha kwenda huko nilikuwa nataka wa diagnose wajue ni nini nafanya mtoto akuwe na tumbo.
Sasa nilipoenda pale daktari akaniambia uko na 1500, nikasema niko na 1500. Akaniambia kuna daktari ako hapa Penda but anafanya Huruma Nursing. Na kupigia simu akuje aende na wewe mtoto apigwe picha wajue nini ndio shida kwa mtoto. Alipopigiwa alikuja kutoka Penda na akakuja tukachukua mtoto tukaenda Penda kuweka mtoto kwa mashine ilikuwa inaonyesha, akaniambia hii mashine inanichanganya, hebu tuende Huruma Nursing. Akanilipia pikipiki na mtoto wangu. Tulipofika pale Huruma Nursing akaniambia, mama, nataka tukifika pale waambie mtoto atembee upright like someone who is not ill at all. Sasa mimi I had to sweet talk my daughter in as much as she was under great pain. Nilimwambia, you know, because we are seeking help from here, enda ujifanye that you are not ill. Mtoto akasimama straight hivi, but hakuwa anasikia vizuri, ukimwona anataka kubeba, unaona. Sasa tulipofika na Dr. Arisa pale, tukaenda mpaka third floor. Alituweka kwa kitanda hivi, akaweka mtoto kwa vitu zingine mashini nyingine hapo. Hiyo mashini ikatoa ati mtoto ako na appendix ati na iko na usaha. Sasa yeye akaniambia na akaniambia, can you look at this thing? Are you able to see? Nikamwambia mimi hizi vitu black and white I don't see I can't tell what is happening.
Huwezi jua.
Sasa huyu wakaniambia fanya hivi, tunaenda na wafanyia referral. Nikamwambia wapi? Kia Michael. As we were coming, me I thought it was Kia Michael ile huko. Nikajikuta ni nje ya Huruma tumeranch tu like 10.
Kutoka na tunasikia story yake.
Sawa.
Guys.
Fanya kenye unataka. Ungerudi juu kwa hospitali tusikie the story juu. Hiyo ndio process. Hao wanapigana yezi tusaidia Nduruche.
Yeah, we need Guys,
We are here for the kid. We are not here to see the wars. Kindly.
Where?
Nduruche gaki. Nduruche, go back to the hospital inside. We want to listen to the story because that is the procedure. Si ati wana waste time comment section. Si ati wana waste time pale. That is the procedure.
Fanya hivyo next time.
Yo.
Guy.
So Kenyans,
Eleze nini imehappen?
You are able to see exactly what's happening. You'll allow me because a solution inapatikana moja kwa moja. Solution inapatikana moja kwa moja. Tumesema Mosiria ako hapo area, mmeona hapo venye hiyo shughuli iko. Na kidogo nimetoka nje kuja kuwapatia plea nini inaitwaje, brief kidogo, ndio mambo muone venye inaendelea.
Nduruche, what are you coming to tell us? Na umeacha kabisa mahali ilikuwa hapa imefika jikoni. Haki.
Nduruche, rudi, tumeona kila kitu.
There is nothing you are telling us. We have listened to everything. Go back, please. Please, please, please go back, please.
Sasa you are abusing me. There's nothing I'm telling you.
No, we are saying Nduruche, please go back, please.
As of now, we want to hear from the hospital.
Please go back. We wanted to hear what the doctor is saying because the mother amesema yake. Aki, please, please, please go back, brother. Go back, brother, please.
So, Kuna enough moto, kuna moto enough.
No, there's not enough power. So we need to add more power.
Mbanya.
Eh.
Fanya.
Mbanya. Mbanya hujafika?
Kwa traffic bana.
Just go.
Nilikuwa na
Just Acha rudi huko.
DCIO. DCIO.
Yes.
Kama uko na simu ingine unaweza log in ya Ule jamaa kuna Mosiria pale nyuma ako live. Ama pandisha Evans yako pale ndani by the way. Atakubaliwa kuingia kweli?
Mfungulie bwana, niache. Acha maswali mingi bwana. Nini? Fungua, fungua. Fungua bwana, fungua bwana. Hii ni mambo ingine tofauti. Fungua.
Nauliza tu kama Usichukue video.
gani? Ndio nasikia nakwambia hii inaenda mpaka kwa headquarters. Najua kile inafanya.
Ametoka hapo saa hizi.
3.1K.
Wewe
Hebu ni ngapi watu wangapi?
Wewe sisi wa Kenya usijaribu
Fungua, hao wote ni officers. Fungua.
Sasa kuna followers
kuingia hiyo hospitali wewe. Wewe kwa nini, kwani kuna kitu ya kuficha? Hebu tuingie hiyo hospitali tuingie.
Awa na mwingine anaitwa Daudi, sijui Daudi.
Anyway, tueleze tu.
Sasa kenye imenifanya niliwaite kinyesi nakuja na wound, mtoto akifanyiwa nini dressing, mtoto analia, alafu sasa saa hii as we speak now ilikuwa imejaa usaha mpaka nikabembelezana, nimebembelezana, nikapiga hata hizo picha nikatuma, nikaanza kutuma hizo picha, alafu sasa hiyo wound imekuwa open, unaona sasa mtoto hawezi kula, wound is open, mtoto anaumia, hawaniambii chochote.
Thank you. Thank you very much.
Dressing wananiambia it should be done after 24 hours, of which I fail to understand. Na kama mtoto alikuwa anakufa na tunangoja 24 hours, atakufa tu, alafu akishakufa 24 hours imelapse ndio atakuja wana dress. That's what I want to know.
So wewe unataka kujua hilo ama ulikuwa unasema mgonjwa kweli pale?
Mgonjwa nataka kuwe referred kwa sababu
Kwa sababu umetuambia nje unataka kutoa mgonjwa. Mimi nataka na pia hata kwa mtandao unasema unataka kutoa nini?
Nataka kutoa mgonjwa. Mimi nataka Mgonjwa.
Patient. So unataka patient atibiwe ama kuwe referred?
Mimi nataka kuwe referred. Kwa sababu
Na what if they can treat the patient?
You see, hapa mahali tumefika sasa, tusidanganyane. Mtu mkishawahi kukosana na yeye na kenye mmekosana naye unajua wagombanao wawili, nyasi ndio inaumia. I don't know what might happen to my daughter in your absence.
Very good.
Na kama ni watu walikuwa wanataka kumsaidia mtoto, wangemsaidia mapema.
Thank you.
Me, I'm not changing my mind because hata wewe nikikuenda na wewe uangalie mtoto, hata wewe kama ni mzazi nauliza, in a span of one week two operations na wanawacha wound open like that, surely will you be satisfied? Eh?
Hiyo wataenda tuelezwe, daktari atatuambia kama iko hivyo na ni kwa nini iko hivyo, si ndio? So vile nimekusikia umesema you are dissatisfied with the service your daughter is receiving na ungependa kumhamisha hospitali mpeleke hospitali nyingine. Ndio hapa anaijua bwana hospitali yenye unataka mpeleke.
Mi nilikuwa na prefer pelekwa Kenyatta Hospital emergency ama private one.
Uko na hiyo uwezo?
Hata kama sitakuwa na uwezo, heri hata niambie well wishers wanisaidie, na kama hawataweza heri mimi-
Kwa sababu gani nauliza hivyo? Nataka kuuliza kwa sababu tunataka ukisha make decision, usi make decision tena ukuje kuregret kwamba you make decision fulani. Na mimi pia niko hapa kuhakikisha kwamba unapata huduma bora hiyo kwa hospitali yoyote ile utaenda, hata kama ni Kenyatta, upate hiyo huduma. But kabla tufikie kwa hilo, tungeomba daktari ambaye anaona mtoto akuelezee ni nini amekuwa akifanyia mtoto wako mpaka mahali imefika. Ndiye akueleze hiyo kidonda ni ya nini. Yes.
Oi, Mosiria, unaweza tusikia tafadhali? Huo mtoto anaweza tolewa, tupewe namba ya mama tuchange.
Mama, sikiza vizuri hapo.
Operation ya kwanza alikuwa na perforated.
Na ukiongea na Mosiria mwambie mtoto afanyiwe scanning kabla atoke hapo.
Yes. Hata picha yenye alikuja nayo ilikuwa tumeona hiyo. Akapelekwa urgent juu mtoto alikuwa na uchungu mingi, akapelekwa theater. Hiyo ikaisha. So after sikumbuki kama ni 3 ama 4 days, tukaona bado kuna discharge natoka. Tukasema
Evans, enda karibu, hatusikii hiyo mtu. Enda karibu kidogo.
Sasa saa hii ni ya hapa yenye tulitumia ya kwanza.
Na Evans umwambie Mosiria tunafuatilia hii story na tunataka kuongea naye hapa.
Hiyo ya huku ikapata kuna shida ingine.
Ya kabla atoke Evans, uende umwambie kwa masikio, activist wanafuatilia hii story na wanataka kukuongelesha, ajue hivyo.
Alafu
Nimeona umekuja na medics. Wanajua nini matumbo ikitobolewa inakatwa, hiyo piece yenye imeharibika inatolewa, alafu wana connect choo kwa skin, anatolea nini choo huku kwa skin.
Tunaelewa mbona amewekewa hapo choo kwa skin.
Kitu tatu, after hapo wanangoja kidonda inapona. After alikuwa ameambiwa after 3 weeks atafanyiwa reversal, warudishe matumbo ndani, akuwa na anaenda choo no. So sasa hii tulikuwa pa hiyo process ya kuheal hiyo kidonda, dressing, lakini shida juu alikuwa na ulcer mingi kwa tumbo, kidonda ilipata sepsis. Alafu kidonda ikipata sepsis inajifungua, alafu huwezi ifunga kabla nini ikuwe clean. Unafaa kuitest daily dressing ikuwe clean, alafu ifunge. So tulikuwa tuna clean kidonda alafu ifungwe tena. Tulikuwa tumefika hapo.
I'll add, mama ameongea vizuri na ameongea kweli kabisa. She's on record and that's good, kwa sababu hajaacha, labda ni kuelewa, hajaelewa, but ameongea because kama kwa file daktari amesema dressing is after 24 hours. That is what the nurses will
Mama ya mtoto nimepiga, toa hii namba iko kwa screen tafadhali.
Na ashaelezwa. Yeye anasema yeye mwenyewe amekiri kwamba ameelezwa dressing after 24 hours. If anything happens ama dressing ichafuke, there is no
Leta clear videos ndio tusikie vizuri. Songa karibu.
We can't go by demands of the patient because we have to follow a protocol. Because otherwise tukipata mgonjwa vibaya, we will not be getting that patient
DCIO ni ya mama ya mtoto but nitaitoa, but ni ya mama ya mtoto, I confirmed eh.
The first day
Yake nimepiga sahi akaniambia mama ya mtoto ako ndani huko na Mosiria.
fresh, daktari mwenyewe anasema
Si ndio hiyo anaongea, so hawezi chukua.
Nataka kuongea na mama mtoto aseme mtoto afanyiwe scanning.
Hata mi niliongea na yeye akaniambia si yake, alikuwa anataka kunipatia yake, so si yake. Tutapewa tu yake saa hizi.
Vile nilikuwa nataka kumpresent kusema kwamba venye mama amesema ni hivyo ndio iko kwa file na her daughter has been receiving what I can call the best care, the best care.
Na tunyamaze tu.
Yeye mwenyewe alikuwa anaanza akisema wakati walienda Huruma Nurse, daktari alimwambia daktari kama uko sawa uweze kufika hiyo third floor, but the daughter already are physiologically drained because of complication ya hiyo appendicitis complicated by perforation. That is an emergency case. Even an unperforated appendix is an emergency case, as the doctor has just explained. But ikikuwa perforated, that is even and more than even an emergency. So venye alifika, already daktari alisema ako in distress and can go into a septic shock anytime. So mama aliambiwa hakuje na hizo makaratasi ya SHA kwa sababu we know this hospital and we know our people, they don't have such cash. Because this thing costs almost 180,000. Na huwezi mwambia mama enda kuja na hiyo 100,000 atatoa wapi? So definitely we know atategemea SHA, of which hata hana. So she has to go, come with the document, aregister, alipe aolia, iweze kumsaidia. And that is the requirement ya SHA. So that even the portal can open the intervention that you are supposed to do. So venye alienda alichelewa. And ametuachia mtoto who is going into a septic shock. So na daktari already alishapiga simu because it is ni usiku, ako kwa nyumba, ako tonight, ako kwa mchana, ako on the site. So ashapigwa na amefika, as it is ako on the site na mama hajakuja. So the surgery hatungeongoja mtoto collapse into septic shock. So the surgery iliendelea as you said because it's correct. Surgery iliendelea, appendix ilifanywa and definitely kulikuwa na inflammation hapo penye appendix inashikana kwa the caecum. Kulikuwa na inflammation, but we cannot decide to do hemicolectomy, that is whereby we remove part of the colon without doing a conservative job. So Daktari alitoa hiyo appendix, aliosha nini na akamfunga na akaambiwa in case hiyo part ndio already iko inflamed, ipate either perforation ama ipate any other problem, utarudi surgery, and it's allowed by her protocol kufanya hata surgery 10. Hata Kenyatta wanafanya the same patient a series of surgery to conserve life. So all these things iko kwa file and we are ready and welcome the relatives want an audit of her management. We are actually waiting, tunataka, because sisi ni wenye sasa tunaambiwa tumekosa, definitely we cannot put out. The family ndio wako na shida, if they feel it's not done wanaweza ita.
Watu wanaongea sana bwana.
So the second surgery ya ku resect part of colon ilifanywa venye amesema.
Hiyo story hazitasaidia. We want to see the kid.
Hii must ya surgeon alikuwa kama ametolewa hiyo part, akasema shida wala amesema the report ijarudi, definitely she knows that those things are from source. So ikienda kwa histology it takes time report ikuje that what kind of infection is this imesababisha, and definitely at the end of the day she will get her report.
Mama yao mute.
Na it's true pia walikuwa wanasumbua the first time, yeye mwenyewe alikiri hakulipa hiyo SHA. Hata after surgery she alikaa yeye mwenyewe amesha 2-3 days, of which patient ako ward admitted without any si cash, si insurance, because the intervention haizi jifungua kwa SHA kama hujalipia. So she got the help despite bila hata kuangalia. And remember this is a private facility. Hatuja insist that the SHA has to be paid, patient has to be started the visit ili tufanye. We go to that extent ya kumsaidia afanyiwe procedures without hiyo nini. So venye alikuwa anasumbua na another surgery that is needed imefika, the sister who is the supervisor akamwambia hii surgery ya pili sasa damu iko kidogo, you need to pay for the transfusion. Daktari amesema you need 2 points before I need that surgery. Ashafanyiwa surgery pia of which alipewa transfusion before ama akarelease.
Alifanyia after alifanyia usiku akalipa the
So transfusion is done even before alipe. So we had all the intention to help this patient without tying it to the bill and this has to be paid before. So transfusion sasa ameconfirm that it was alilipa kama already ashasaidiwa. So the second surgery was done na akaenda na stoma whereby they have to wait now, haizi rudishana mahali hiko has to be left on the side to allow the bowels ipone. Then alikuwa anaendelea vizuri all through despite hiyo nini. Kuna mahali akakuwa alikuwa referral pia nini, aliambiwa then kama anasumbua because kulipa SHA amesumbua, mwambia hii nini blood pia amesumbua, so akaambiwa mama, basi kuliko tunasukumana and this is a life, just uende tu mahali unaona this thing can be done faster na nini, uende tu referral because unaona we are doing it and
So akikuja huku alikuwa ametoka
there are relatives who are very insightful.
Sikia kwanza.
There are relatives around who are insightful. Wananyenyekea, wa service, once you have done that, you are on top of their chest. So that so akasema hii
Evans, unatuonyesha mguu ile kitu iko. Evans, ambia Mosiria wananchi wanataka kujua hali ya mtoto na the request is mtoto ahamishwe from that hospital.
yes, the second day aliambiwa basi just even before alikuwa anafanya hiyo babake akakuja akasema sahi hana mahali pa kwenda, hata nikienda kwa government sumbuka, I know the system itasumbuka, nikienda private ingine I won't get one medicine where I can stand hata sijaulizwa hiyo.
Waache story mingi, hatutaki hiyo exercise, maswali zao na ma explanation za matakataka. We want to see that girl out of that hospital to another hospital. Evans, represent us, ambia Mosiria hizo story anasikiza hizo si za gazeti. We want that girl to go out.
Alisema sijaona mahali
Evans anatusikia kweli?
Tujue status pia tujue status ya mtoto, tujue
Evans, are you listening to us?
Ameenda, amedrop.
status ya mtoto akikwali. Mbona leo justice ya huyu mtoto iko funny.
No, these people have started talking, telling us stories and narratives.
Banya, hii justice ya huyu mtoto iko funny. Kila time tunatafuta justice wanatoka kwa live. What's happening here?
Kuna shida mahali.
Kuna shida, tumeshinda tukituma watu wengi kwa hiyo hosi.
Mimi nimeona surgery.
Mtu akienda anatoroka DCIO. Unajua Jacqueline, ndivyo tunafanya. Tukitubana hosi akienda mtu anatoka. Sasa hii basi radio huyo.
Unajua, wacha niwaambie kitu. Unajua ile kitu Mosiria ametumia ni Kalista kidogo.
Tunataka kujua kama mtoto ako sawa.
Procedure yenye Mosiria ametumia ni vizuri kwanza mpaka ajue mlalamishi aseme yake. Lakini at the end of the day what we want, the mother has said and has made it clear she doesn't want the daughter to be there. Aachiliwe mtoto wake apeleke hospitali nyingine. Why are they taking that long? Unajua nasikia hata kama ningekuwa Nairobi hospitali hapo saa hii ningepasuka.
Banya, utasema nini?
Nilikuwa nataka kusema nimesikiza hizo stori zote. I have seen patients wenye wamefanya hizo procedure za appendix, hata huwezi jua haizinanga ati kuto, it's not as serious as hiyo picha mliona hapa. Mliona hata venye mtoto alikuwa ameshonwa. But I'm telling you time is running out.
Na that's why Banya nakuuliza mimi ile swali niko nayo kila time wakiletwa hapa kwa nini tukiwaona hao watu wanatoroka, mbona mnatoroka from the truth? Why can't you tell Mosiria the truth? Mumwambie the people want to know huyo mtoto ako aje. Baada ya story mingi tujue mtoto ako aje.
Na si nimemwona nani? Nimemwona Rachel ako hapo ndani pia. Nani ako na namba ya Rachel? Aingie live akuje hapa.
We are here to save, we are here to save our life, si ati kushida story mingi. Bulldozer anasema hebu breaking news apandisha bulldozer, maybe ataweza kusaidia.
Pandisha bulldozer.
Aki hii kitu ina nini na mtoto mwenyewe anaumia, she's in pain, hood yake hata haijafunikwa, iko open na ni tumbo. Ah.
Host mute, host uko na echo mbaya sana, mute.
Hebu pandisha bulldozer ama mtu mwenye ako karibu huko, haki ni vibaya sana.
Hapa.
Na wako pamoja.
And then Mbanya, another thing we need to do is kuna wale watu umetuma hapo wa county. They can be of help to us. Can you contact them please?
Na Mosiria.
Basi wapigie mmoja akuja hapa live tumwambie kenye tunataka.
Okay.
Daktari anatuma waangalie how is the mtoi yako aje aki. Because you can you imagine
Kalista, madaktari wa Mosiria wako nao hapo hapo hapo. The problem is huyo director unaona anaongea mingi kuliko actions. Yaani kama ana complain kuhusu pesa za SHA, umbwa yeye.
Aya, first thing we need to see the baby and then the second thing afanyiwe scanning then atolewe hapo. Hizo vitu tatu tu.
Dr. Anthony anasema apandishwe.
Moderator pandisha Dr. Anthony.
I'm so disappointed by the way. Hii Kenya
You know, mi niko na watoto wasichana, so I'm seeing it that ni kama ni msichana yangu anafanyiwa hivyo tu. Hivi ndio mnafanyanga mtu unaweza huo hospitali mzima watu aji. Yani people are concentrating on SHA. SHA hakuwa amelipa, alikuwa ameenda matako yake na kitambaa rudi. So sasa hii mtoto tumbo iko wazi na bado wanaendelea kuongea.
Mama hayuko, tunataka kujua.
And I'm telling you, we are talking. Sisi ndio tulianzisha hii kitu. I'm telling you. Haki ya Mungu huyo msichana hayuko safe. Wale walikuwa wanatuambia ati waliona msichana. Umeona hizo mahospitali venye wamepita marum rum rum mpaka huko, unaona sasa hakuna mtu anaruhusiwa kuingia hapo ndani. Ako wapi?
Kwa hapa chini.
Ati nimetoka huko karibu nichomwe. Dr. Anthony kuliandaje?
Nisungepiga nduru.
Unajua nyinyi hamjui. Unajua mawaria walikuwa wamejaa hapo nje claiming ati watu wasiingie ndani. But at the end of the day, this thing is not all about mambo ya kabila, ni umoja wa Wakenya, nothing else.
Na tulimwambia
Host pandisha Evans.
Mamsi anasema Jafet, Mamsi anasema ofisi ya Dule na hakuna kitu mtafanya.
Evans ongelesha Mosiria, angeambia Mosiria activists are following from live,
Hey, kwa hivyo wana protect themselves.
lakini alienda akafanya mambo zake.
Alafu, my dear sisters and brothers, what if Mosiria has gone there to cover up the problem, the whole problem?
No, we can't judge that that way. I know. You know this thing is viral. This thing unajua iko live kila mahali.
Hawezi fanya kitu mbaya because anajua inafuatiliwa na social media.
Hawezi fanya blunder kama hiyo brother. Huwezi hata wewe huwezi fanya kitu kama hiyo.
Haezi,
Pandisha Evans.
haezi.
Hakuna mtu
Sisi overthinkers tunajuanga venye system zina work. Ebu huo mtoto atolewe hiyo hosi ASAP.
Exactly. Hata mimi kwanza sahii hata naumwa na kichwa.
That was our concern. Hiyo tu. Our concern ni
Evans,
Juu hii story
watoe huyo
kama unaweza rudi
mingi
mtoto hapo.
hapo ndani, urudi kama umeelezea Mosiria umetumwa na activist, aangalie live yako, aone watu wenye wanafuatilia hii kesi. Ni sisi ndio tumempigia simu, sisi ndio tumempigia simu,
Hata akisikia ni TikTokers. Ah.
Sisi ndio tumemuita.
aende hapo. Yes, and we are following.
Si ndio tumempigia simu?
Unajua shida ni ati amefungua live yake.
Unafaa kwenda hapo mwambie watu wenye wamekupigia simu wako online and they are following up on everything. You need to tell him. Ndio mtu asikuguze. What is this?
Inaitwa the power of social media, lakini ile kitu iko mimi nimeona.
Wenye wanasema ako live, ako live, lakini hata kama ako live na haisaidii, ingekuwa ni mtu hata kama Soko asaidii, kama ako hapo na hasaidii.
Unajua mtu kama Sonko angesema pale, mimi sitaki story mingi. Unajua hii story wanaelezana pale ni story ya police station ama kotini, kuelezana what happened.
What are they kesi na mtoidi anafaa kuseviwa? Mimi hata sielewi tena, nasikia hiyo hosi ni ya Duale sijui Dure, ati hakuna kitu itafanyika. Sisi hatuna shida na hosi ifanyike, the problem ni mtoto aseviwe, that's all.
Breaking news, Pandisha Evans.
Breaking news, Pandisha Evans. Cause hata yeye angekuwa anasimama hapo Banya wana nini wake wakihudumia huyo mtoto. Sasa amesimama hapo ana case story, huyu alisema haisaidii by the way.
Evans, nimeaccept na ukuje. Sikuoni.
Inauma by the way. We? Inayo inauma.
Ni mzoom nani Mosiria.
Jack ni kwa big screen.
Sawa sawa.
Oh my God, kwani imepotea tena?
Wewe guys, we need to act fast. Huyo mtoto apelekwe hospitali ingine. Mosiria atoke huko na kamera. Kindly tell Mosiria aachane na hizo vipindi za kamera. That girl, her wound is infected. She's not taken care of right now. Ataingia septic and she can go into a coma because the wound is infected. Ambieni Mosiria wenye wako na yeye ndani ashughulikie huo mtoto na atoe vipindi za kamera as soon as now. Mosiria, yes, Mosiria. Someone tell Mosiria to go up. Guys, simu, ebu nani ako hapo ndani atupatie namba ya mama yake. Organize ambulance saa hizi.
Breaking news, hebu pandisha bulldozer tusikie anasema nini.
We need to save that life as soon as now. The wound is infected. A doctor has called me akaniambia that is an infected wound. Na huo mtoto maisha yake iko hatarini as we speak. Na akaniambia kunanga size ya nini ya kati ya appendix inatoshana hivyo guys. Kai riu ri ni arĩkũ mekuma Ngai mwathani.
Pandisha bulldozer pia.
Halo.
Hello.
Halo, mnanisikia?
Tunakusikia.
Mnanisikia?
Tunakusikia Dr. Anthony.
Hello, mnanisikia?
Yes.
Mnanisikia?
Eh.
Ah, kabisa kabisa.
Sasa mimi nimetoka huko, nimekuwa huko ndani nikaona mtoto ako pabaya, alafu hawa Waislamu sio wazuri, wanafukuza watu, wanaleta vurugu. Mimi mwenyewe karibu wachome gari yangu, wanipige, wanichome kwa sababu ya kuuliza maswali. So mtoto nimemuona ako pabaya sana. Mosiria vile ameingia pale, wakaanza kufukuza watu. Mimi nikamwambia mimi ni daktari Honorable Omos pia nione mtoto, akasema mimi kwanza nisiingie nione mtoto, akasema so what I want to
Kwanza hebu mniweke big screen msikie Mosiria vile anasema. Mniweke big screen. Ni tunataka kujua what's going on right now. Hiyo ni baadaye. Anaita ambulance ikujie mtoi.
Mosiria aita ambulance, huyo mtoto atolewa hapo.
Hiyo hospitali vile nimeona hawa jamaa wanacheza kipindi, hata daktari hana confidence, ni mkora.
Oh my God. We need to act and act now.
Yeah, Banya, Banya, we need to do something, Banya.
We need to do something now.
Do something, Banya. Yeah, right now.
Anaita ambulance.
Muslims are not God.
Hebu tusikie anaita ambulance.
Mosiria, act swiftly. Save the child fast. Story mingi hatutaki hapo. Hawa jamani wakora, kwani wanazuia watu kwa access kuona mtoi? Na hiyo ni public demand from the wananchi. TikTok. Mosiria, do what is necessary.
Let someone talk to Mosiria.
Mosiria, do what is necessary.
Atoe vipindi za kamera. We need that.
Si ambulance saa hii ndio ndio.
Huko ndani.
Ah, wengine wakae hapo.
Nyie mkaeni hapo wenyewe wote.
Hata nyie mkae.
Hapo
Mmoja tuingie, simu moja inatosha. Wewe tulia, mtu mmoja aingie. Ni nini? Tulia boss. Tuko tulia boss. Usitake, usitamani boss. Sawa? Wewe tulia tu wewe. Hapana, wewe boss, usitamani drama. Mushiri amesema mtu asiingie. Mushiri amesema mtu asiingie.
Mimi ni mzee wako.
Hapana. Mosiria amesema atala ndo timbeto. Mosiria amesema mtu yote asiingie. Ni nini? Umesema aje baba? Mtoto asiingie.
Sasa mtoke hivi.
Mtoto asiingie.
Funga hiyo mlango.
Boss ndio amesema, si mimi. Ndio huyu.
Nasema Nasema
Usitamani. Wewe ndio umesema bwana, mtu yote asiingie. Ado atini mbetu chala tini. Ado wa isinja chujira yangu atini mbetu. Ado.
Naomba msonge hivi sasa niwaeleze. Msonge hivi kila mtu. Nzuri. Naomba kila mtu asonge hivi ndio
Tuko sawa hapo, tuko sawa.
Mshiri tuambie.
Sasa wale wasalimie tena, habari yenu? Nzuri. Yes, kwa wale mnanitizama kwa mara ya kwanza, mimi naitwa Geoffrey Mosiria, mimi ndiye katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi gatuzi la Nairobi. Nilipokea complaint yule patient ambaye ako hapa ambaye amefanya mko hapa, si ndio? Nimekuja kama katibu mkuu na nimesikiza both sides na tumeangalia na madaktari wametueleza kile walifanyia mgonjwa. Wametuambia vile mgonjwa alikuja, ile shida alikuwa nao ya tumbo ya appendix na vile alifanyiwa operation.
Na ile procedure yote imefuatwa. Sawa sawa. Na pia mama ametueleza vile yeye pia alifika wapi hospitalini. Tumewasikiza wote na tumeenda kwa mtoto tukaangalia mahali mtoto ako wapi, amewekwa kwa kitanda. Tumekubaliana hivi kwa sababu mama na yeye hayuko comfortable na services kuliko vile amekuwa treated, na ameomba mtoto wake ampeleke wapi? Kenyatta.
Yes.
Na mimi nataka kuorganize ambulance ikuje impelekee mtoto wapi? Kenyatta. Si ndio? Ili mtoto apate matibabu. Kwa hivyo naomba muwe watulivu. Kama serikali tutakuja kesho, maafisa wetu watakuwa hapa wa audit venye mtoto alikuwa treated, waangalie kama kulikuwa na makosa hatua ichukuliwe. Kama hakukuwa na makosa pia watatuelezea na pia tutawajulisha kama wananchi. Sawa sawa. Lengo letu kama serikali ni kuhakikisha kwamba wananchi wote wa Nairobi wanapata nini? Huduma na huduma bora. Sawa sawa. Na ndio maana wakati mlicomplain nilisema nifike wapi? Hapa kwa hiyo hospitali. Sawa sawa. So
Iko.
eh?
Figo, kidney.
Kila kitu, ile kitu iko ni hii.
One by one, mtu mmoja.
Nataka kueleza hivi. Madaktari wametueleza hivi, wakati wanafungua operesheni kama hiyo, alafu kukuwe na uzaa, lazima tena waende wafungue wamuoshe. Hiyo ndio ilifanyika nini? Hiyo ndio ilifanywa hiyo kufunguliwa. Hiyo ingine yote kidney na hiyo mnauliza kwa sasa lazima atafanyiwa picha, atapigwa picha na tutahakikisha tumefuatilia, amepigwa picha kwamba kidney kila kitu iko wapi. Huwezi confirm kwa kuangalia na macho, ni mashini inafanya nini? Lakini cha muhimu ni hiki, wananchi, tunataka huyu mtoto apone, si ndio? Na ndio maana tumesema apelekwe kwa hospitali kubwa ya Kenyatta, na mimi mwenyewe nitafuatilia mpaka apate nini, matibabu. Sawa sawa, si iko sawa? Na lingine tutafuatilia. Ndio nataka kusema hivi, lingine nataka kuambia ni hivi. We, naomba mnisikize. We, wananchi, naomba mnisikize. We, naomba mnisikize. We, naomba tusikizane. Hii si wakati wa kupigana.
Wewe Donga.
Cheki.
Donga, pia watu wanaeneza mambo ya uongo wachane. Wako Kwako.
Nataka kuambia hivi. Unaona wale madaktari tutatuma hapa kesho, hata mimi mwenyewe nitakuja. Watakuja wa investigate hiyo kesi na pia wataenda. Hata sasa hii nimekuja na mtaalamu mmoja, wataangalia wenyewe mgonjwa anaangaliwa na tutawapatia ripoti. Sawa sawa sawa. Naomba mkwe watulivu, kwa sababu hii ni hospitali, kuna watu bado wanaingia. Tusonge kando, tufungue mlango wa hospitali. Sawa sawa. Sasa msonge.
Makini sana.
Hiyo mchezo bwana, tuko hapa maneno ya mgonjwa ama
Ni kweli.
Ile kitu naomba ni hii. Watu wafungue njia, hii ni hospitali.
Geoffrey, uni fan wako anataka kupiga picha Geoffrey. Sawa. Wewe ni fan wa Geoffrey? Wewe ni fan wa Geoffrey. Geoffrey.
Geoffrey. Brian kwa wapi?
Twende twende. Kisha mdosi.
Songa. Oh, wewe ndio unitumia. Sasa tuongea kwa simu. Oi.
220
Wacha kwanza tuorganize ambulance. Huo mgonjwa atolewa hapo.
Shida
Sawa. Lakini watu wa hiyo ni hospitali, kama kuna makosa itajulikana.
Baadaye.
So watu wasiingie hospitali kuleta shida.
Watu wanaeneza
Ndio maana nasema kwanza hii ni hospitali, watu wasonge, tuta investigate tuwapatie
Sogea dosi. Sogea dosi.
Kuna chairman hapa siku zote. Gavana hapo.
Oya, songa.
Songa mbele. Hai. Wewe wazee, songa mbele wewe. Hai. Bandira. Kuna bazenga hapo. Security ni tight hapo. Nitakusumbua wewe. Hapo nyuma wewe.
Ionekane kwa nini ya Geoffrey Mosiria?
Safi.
King Von.
Sasa nyama pia.
King Von. 64. Sawa. Wewe leta kamera.
Swali jina yake anaitwa nani hapa?
Unaweza jipata gavana. Watu wanapenda.
Kesho isikue uongo.
Weka begi yako.
Patie namba yako Ado. Ngoja, ngoja, ngoja. 07. Ado, nataka kupatia namba ile moja. So, coordinate ambulance 07 20. Sawa. Wewe, narudi, narudi. Wacha nichukue ambulance nikuje. Wacha nichukue ambulance nikuje to patient hapo. Sasa wacha nichukue ambulance nikam.
Sakaja ameharibu barabara ingine hapa.
Sawa, nitaangalia.
Sawa, tufungue.
Hebu TikTok ni gani? Yes, kwa wale ambao mnanitizama, nilipopata hii complaint ya huyu msichana ambaye alikuwa kwenye hospitali, nimekuja kama katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi gatuzi la Nairobi ili nifuatilie nijue ni huduma zipi anapata. Nimefika pale, tumesikiza complaint ya mama mtoto na pia hospitali wametueleza zile huduma amekuwa akipatia huyo mtoto, na kwa sababu ya ile hali ambayo mtoto yupo, I have recommended that they give the referral because the parents are dissatisfied with the services. Huyu mtoto apelekwe katika hospitali ya Kenyatta ambayo iko na surgeons, wataalam, experts waweze kumhudumia, kwa sababu mahali ana kwa sasa daktari ambaye yuko pale ni medical officer. It needs an expert who is a consultant, na huyo consultant atapatikana katika hospitali ya Kenyatta ama hospitali zetu za county, lakini kwa sasa kwa sababu they have recommended kwamba aweze kupelekwa katika hospitali ya KNH, vile mzazi ametaka hivyo ndio tumetimiza. Nimewaitishia ambulance ya kaunti ya Nairobi ili kuje ibebe huyo mtoto impeleke Kenyatta, na nimeambia madaktari wamshughulikie kama kuna uchungu, na pia wamfanyie dressing, na pia aoshwe kama kuna mahali ya kuna na wound iangaliwe, ashughulikiwe kama Mkenya wa kawaida. Nataka kuambia Wakenya, mkiwa na issue ama complaint ya hospitali sio tu ya serikali, hata kama ni ya kibinafsi, pigeni simu. Mimi kama katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi niko tayari kuja tuhakikishe kwamba mnapata huduma na mnapata haki. Hiyo ndio kazi yetu kama serikali na tutazidi kuwahudumia. So nimeacha madaktari wetu pale, our nurses, na tumetumana ambulensi ambayo inakuja ichukue huyu mtoto iweze kumpeleka pale KNH. Asanteni sana. It was important to update you kwa sababu mlikuwa mmefuatilia story kwenye mtandao na ni kweli atapata huduma katika hospitali ya Kenyatta. Na pia kesho madaktari wetu watafanya audit ya hiyo kesi.
Our doctors, our sub-county experts, wale MOH and his team wataenda wa audit hiyo kesi, wa audit waone kama mgonjwa alihudumiwa vile inafaa, kama alishughulikiwa vile inafaa, kisha tutawapatia hiyo ripoti nyinyi Wakenya ambao mngependa kujua vile Mkenya mwenzenu anapata huduma. Na nataka kuhakikishia kwamba mimi kama katibu mkuu nitalifuatilia hilo, hiyo audit ifanywe kwa ile njia ambayo inafaa, ili wafanye investigation tujue kama mgonjwa alihudumiwa vizuri ama kulikuwa na makosa mahali popote, na kama kutakuwa na kosa pia watachukuliwa hatua, na pia watafanya audit na supervision ya hiyo hospitali yote, wa inspection waone kama imefikisha kiwango ya kupeana huduma zile ambayo inapeana, na mahali ambapo kama hawafanyi vizuri watachukuliwa hatua. Naomba wananchi muwe watulivu, tuweze kushughulikia huyu mtoto ili aweze kupata huduma ambayo inafaa. Asanteni sana Wakenya, na tuzidi kusimama pamoja kama Wakenya. Mahali kuna jambo, msiogope kupiga simu, kwani mimi kama katibu mkuu nitakuja na tutachukua hatua. Asanteni sana. Yeah. Ile kesi ingine iko, tuende ama tuache? Nataka wale wanauliza kama nimeona huyu mtoto, ndio nimemuona na hatungeweza kurekodi, lakini cha muhimu ni kwamba huyu mtoto apelekwe katika hospitali ya Kenyatta aweze kupata huduma pale, na pia investigations zifanywe kulingana na ile matibabu ambayo amepata, alafu wataalamu waweze kuwajulisha. Na pia atafanyiwa, kuna wale wanauliza kidneys, atafanyiwa scan waone kama zipo, kwa sababu watu wanauliza ako na kidney, but nataka kuambia kwamba atashughulikiwa ili aweze kupata huduma, ili aweze kupata huduma. La muhimu ni huyu mtoto aweze kutibiwa, aweze kupona.
Ya ameenda na ambulance, ambulance haijafika, ambulance haijafika.
Ambulance haijafika, ndio tunangoja, alikuwa ametuambia tena piga.
Okay, na Mosiria ameenda, ameona mtoto. Umeona mtoto? Umeona mtoto? Nakuuliza. Hello ma'am. Hello. Nakuuliza. Umeweza kuona mtoto? Hapana, nataka kuongea na mama ya mtoto tafadhali, mpatie simu. E, ni wewe naongea na wewe mam. Umeona mtoto wako? Yuko sawa? Yuko sawa?
Hayuko sawa, ni mgonjwa.
Okay, lakini anapumua, ako sawa, umeconfirm?
Hayuko sawa.
Okay. Yeah? Yes.
Bado niko hapa hospitali. Bado tunaongoja tuconfirm kuangalia vile mtoto yuko.
Sasa huyo mtoto tunataka atolewe hapo na ambulance apelekwe Kenyatta immediately.
Atolewa na ambulance na Mosiria ametuacha tukiwa pending. Amesema wanapigia ambulance. Instead angeacha kama ambulance imekuja imechukua mtoto.
Exactly, that is what we were expecting.
All the TikTokers already washa left.
Usijali, tuko hapa, bado tuko online. We are still following.
My dear, where you are here, ungoje, ungoje ungekuwa umefika, my sister.
My dear, relax. Okay, Mbanya, what do we do now?
Nakwambia.
What do we do?
Wacha, let me do this, eh. Wacha nipigie ambulance.
Kidogo tu, I'll get back to you. Nikiwapigia simu mchukue, sawa?
DCI.
Yeah.
DCI, DCI, let me do this.
Yes.
Wacha nipigie ambulance. Tuwatume hapo. Alafu mweke namba ya mama hapo cause this is a private ambulance.
Yes.
Muanze kuchanga so that pesa ya ambulance ipatikane na ya hospitali. Sawa sawa. Wacha kwanza nipigie ambulance alafu niwaambie venye wamesema.
Okay, yeah.
But it is too bad. Imagine in DCO sasa Mosiria anatoroka sasa mtoto na alikuwa basi ameenda kufanya nini?
Even me, I was expecting apige ambulance, I make sure ambulance imefika, huyu mtoto apelekwe kwa hospitali.
Alikuwa
Sasa unajifanya aje unapigia ambulance, kumbe ulikuwa unaenda hapo juu ya TikTok yako kustream live.
Mosiria ako kwa kipindi.
What is all this?
Mosiria alikuwa kwa kipindi ya TikTok, mimi nilijua kitambo. That guy na amelipwa kwa kitu amejengwa ndio atoe commotion hapo ya hospitali. Amejengwa kwa kitu ndio commotion ya atoe.
Wacha bado nimtafute huyu Mosiria nijue kama ambulance imefika wapi meanwhile. Mbanya ukishughulikanga pia.
Huyo msichana ni content creator. Ametengeneza kipindi yake na ameenda na amejengwa, amegain tu. Amegain twice hapo. Badala ya kuokoa
Ame end live. Ame end live. Wacha nione kama atachukua simu sasa.
Hebu jaribu tusikie tujue tutasaidia mtoto. Hebu jaribu tutasaidia mtoto.
Wake huko ni kweli.
Ameacha nini?
Ati ameacha nanzi wake huko.
Demands.
Nurse.
Nanzi. Daktari.
Yani wale madaktari kwa amebeba wawili, ameacha mmoja huko. Okay, kuna mtu anasema tutulie, ambulance inaenda. Kabaeko ndio anasema.
Kuna mtu amesema JCM ambulance. Nani ako na namba ya JCM? We,
Amechukua simu.
Ndio napiga. Acha tuone.
Guys,
Aya, ndio huyu, ndio huyu.
Some good news, eh? Some good news. Nimepata ambulance.
Kidogo kidogo Mbanya, kidogo.
Ngoja Banya, Banya, ngoja, ngoja.
Hello. Hello, Mosiria, how are you, sir? Okay, how can I get Mosiria kindly? It's an emergency.
Don't have his contact. This is for medical emergency. Do you have a medical emergency?
Yeah, we have a medical emergency. We need an ambulance.
Where are you calling from?
There is this issue Mosiria was handling currently, na amesema ameita ambulance.
Hi guys.
We need to confirm if the ambulance is still going, because the baby is in a critical condition.
Tuko na Mosiria huku.
That is why I was looking for him to confirm.
DCI, tuko na Mosiria huku.
Okay, one minute.
Hello.
Okay, hii ni namba ya ofisi. Hajashika yeye.
Hello.
Okay, Rachel, uko na Mosiria wapi?
Hello. Yes. Tuko na Mosiria kwa hospitali na tumeingia na story yote ikasolviwa.
Okay, Rachel, ambulance imefika.
Sasa And sasa Mosiria ndiye anaitisha hiyo ambulance.
Na si tumeona Mosiria ametoka.
Lakini Hapana. Hapana, Mosiria ndiye
Mpatie simu.
Na timu yake.
Pandisheni nini Banya?
Mpatie simu basi.
Breaking news, pandisha Banya.
Ebu Rachel fungua kamera.
Lakini Rachel, hiyo acha nicheke tu. Kwani alikuwa anapanda gari akienda wapi?
Rachel, ona sasa ameenda. Wanatu confuse hata amefanya nimekata simu. Nini nini?
Hawa watu wamelipwa, hawa watu wamelipwa.
Ni watu wanajaribu kutu confuse.
Hawa watu wamelipwa, hawa watu wamelipwa, wamelipwa.
Ati niko na Mosiria hapa mpaka nakata simu.
Unaambia mtu fungua kamera, unaambia mtu fungua kamera, anakata simu na ana drop. Mbona mna drop kama ni kweli?
Kwani Mosiria alikuwa anapanda gari akienda wapi?
Ah, guys.
Sure, nimepata private ambulance.
Anaitisha pesa ngapi?
Amesema haitakuwa more than 10,000.
Okay.
So anakimbia hapo as we speak.
Ni sawa basi, wacha wakutanie huko kama huyo mwingine atatuma. Ama mnaona aje guys?
So Wacha no, unajua tumekuwa hapa, we were waiting na hakuna kitu wanafanya. Wacha tutume ambulance yetu imchukue mpeleke hospitali.
Yeah.
I think that's the solution.
Alafu wale watu wana request hapa, hata kama umelipwa kadhaa, umelipwa nini, jua hiyo dhao haiwezi toshana na maisha ya huyu mtoto surely.
Pigia mama simu basi umwambie.
Mamake ameongea na simu hapa, ukisikia na DCIO.
Alafu Mbanya mwenye ako kwa kama kuna mtu ako kwa hiyo ambulance anaweza ingia live akuja hapa ndio watu wajue what is going on tafadhali. Tumweke hapa kwa big screen. Itakuwa sawa. Shall be well.
DCIO, confirm hiyo namba ya 055 mwisho ni ya mama.
Eh, ni yake.
Okay.
Watu wanasema ni 7K ambulance.
Yani,
Haya, anaelekea hapo as we speak eh.
Aya, mwambie akuje live. Mwenye ako naye akuje live.
Nimepiga ofisi so wacha wakimbia hapo.
Watu wanasema muweke namba. Kuna wenye wanataka namba.
Wekeni namba ya mama juu ni mama atalipa hiyo ambulance.
Wacha ni confirm tena kama ambulance hiyo ingine imefika. Wacha nipigie mama tena nijue.
Unajua hii ingine tutalipa. We need to decide.
E, wacha nipigie kwanza.
Okay. Breaking news, weka namba.
Hello.
Hello ma'am, sasa hiyo ambulance ingine imefika?
Eh, poa. Bado hajafika.
Na nimesikia kuna mtu amesema Mosiria ameacha nurse wake hapo.
Naingoja.
Is it true?
Hakuna nasa hapa. Wameenda wote.
Okay. Sawa. Kwa hivyo hii ni namba yako eh?
Eh, hii ni namba yangu, mimi ndo mama mtoto.
Uko TikTok?
I mean, tuli tuli.
Uko TikTok?
Lakini kuna huyu mama amenisaidia, mama Florence, yeye ndiye ako na TikTok.
Aya, si uingie TikTok basi. Mwambie aingie kwa live inaitwa Breaking News.
Line ya?
Aingie kwa live TikTok inaitwa Breaking News ndio tuweze kuwasiliana na nyinyi kwa urahisi.
Jack, DCI, Jacqueline, wacha tufanye hivi.
Eh, yes.
Jacqueline, let's wachaneni na story ya Mosiria. Let's have our own ambulance control of.
pia mimi yes, bana.
Poa sana. Nilikuwa nasema aje ma'am?
Naongea na Flo.
Okay, so uko na TikTok, oh, we ni Flo. Kuja TikTok ya Breaking News.
Sasa hii niko ni ngumu, nimetrakiwa vibaya sana. So nikiwa kwa ambulance nikaingia live, kuambia wasitoke saa hii.
Kwa hivyo mumepata ambulance. Mko na ambulance.
Ambulance Geoffrey Mosiria ameita, so ndio tunangoja. Geoffrey Mosiria amekuja, ameita,
Lakini Geoffrey si ashaenda.
ameenda. Sasa anything
Mbanya, hebu ongea na Flo Mbanya. Juu ni kama hatuelewani. Hebu ongea na Mbanya.
Hi Flo,
eh?
habari yako?
Ngoja ngoja kidogo, kata kidogo.
Flo,
Yes.
Tunatuma ambulance private.
uko sure ambulance inakuja hapo?
Yeah, wanasema ambulance inakuja.
Hata wewe hujui. Sasa fanya hivi, sisi tunatafuta ambulance yenye inakuja kuchukua mtoto hapo saa hii, sawa?
Yeah. Sawa.
E, tunatafuta ambulance sasa, tunataka ukuje live na mama mtoto na apeane namba yake, pesa ya ambulance ichangwe na mtoto atolewa hapo.
Pesa ambulance
Eh,
Eh, hivyo ndo wafaa wafanye. Walete namba ya mama mtoto hapa juu.
Siwezi ingia live.
hamwezi ingia live?
Siwezi ingia live, nimekaziwa kabisa.
Wacha tufanye hivi, wacha DCI, Jacqueline, let's do this eh.
Sawa. Yes,
Tusikuwe confused. Wachana na Mosiria, hata zote zikifika hapo zote ni sawa because hii ni tunaongelelea uhai ya mtu 7000 hata tunaweza lipa.
tuachane nayo.
So what we do, wachana na hiyo ya Mosiria, wacha tufuatilie hii yetu tuende ifike hapo. So tumetuma hiyo private, wacha ikimbie hapo. Wachana na Mosiria. Yeah, wacha hiyo private ikimbie hapo imchukue. Ambia mama aanze kushughulikia transfer letter as we speak.
Sawa.
Referral letter. Wanafaa kuwa na referral letter.
Okay.
Naitwa Magi. Mimi si mimi nasema ambulance ya Mosiria, mimi niko kwa Banya. Mimi nasema hii ambulance ingine ikuje juu mtoi yako hali mahututi. DCIO ndiye amesema aconfirm.
Sasa ma'am,
Acha kushinda ukinitagtaga hapo chini ukisema mimi nina
sahi umeshughulikia nini? Referral letter
Tumeshughulikia ambulance.
uko nayo?
Haya, sasa kuna ambulance tunatuma hapo. Hata hiyo ya Mosiria ikifika utatuambia, lakini kuna ambulance tunatuma hapo. So kuna pesa itaingia kwa namba yako ya simu, sawa?
Kuna pesa inatumika laini yangu.
Hii si ni line yako?
Eh, hii ni laini yangu.
Tunatuma pesa kwa namba yako, utalipa ambulance yenye itakuja hapo, sawa?
Eh, sawa.
Kwa hivyo utakuwa unatu update ni pesa ngapi umepata, alafu ulipe ambulance. Nasema unatumiwa pesa na Wakenya ya kulipa ambulance.
Ongea na yeye on the private eh. Mpigie uamwambie.
Sasa sijui kama utaingia live, mwambie Flo aingie live hata kama mtakuwa nje.
Nitawapigia nikipata nitawapigia.
Ambia Flo aingie live na atoke nje, si lazima akuwe huko ndani hata yeye
Hapo kwa rada.
akuje live.
Guys, DCI, hebu ongea na yeye on the kwa nini kwa private.
Yeah.
The ambulance private nimeongea na wao. They will be there in 10 minutes.
Okay.
In 10 minutes watakuwa hapo. Ya Mosiria ingekuwa ishafika kitambo. Alitoka hapo like 20 30 minutes ago, haijafika. Ya Mosiria iko wapi? Alitoka hapo 30 minutes ago, ingekuwa ishafika. Ingekuwa ishafika.
Wokunyai. Nindetaki.
Ambulance imefika, wanasikia makelele ya ambulance huko. DCO, can you confirm that ama upige mtu ama Banyo pigie mtu ako karibu?
Umesemaje Kalista?
That kuna ambulance, wanasikia ambulance ni kama imefika. Unaweza pigia mtu huko uconfirm ama ni ukweli ama ni uongo. Mimi nasoma comment section.
Wachana comment section Kalista, wachana na watu. Sasa kwani tuko kwa competition hapa? We are saving a life yenye itafika mapema the best.
Haiko ndio, at least akijitwe nayo.
Sasa huyu Rachel mwenye ako kwa ground siendi angefungua nini, angekuja hapa afungue kamera tuone kama kuna ambulance inaingia.
Kuna fala mwingine pale chini anasema ati tukomboka sijui nini nini. Wewe umesaidia na nini?
Wacha nao waboka. Jonathan anasema apandishe mtu mwenye ako kwa ground, unaweza request upandishwe na ufungue kamera uangalie.
Eh?
Ah, Willis
Mtoto
Sisi wote tunataka mtoto asaidike, tunataka tu mtoto asaidike, nothing more.
Tiga, hebu pandisha Willis.
Maisha ya mtoto iko more valuable kuliko
Willis uko kwa ground? Willis uko kwa ground?
This yuko kwa ground.
Ah, drop. Nani ako ground guys? Nini ambulance imefika.
Drop hiyo Willis. Tunataka mtu ako ground.
Wacha nimuulize
Message ndio huyo mtoto asaidike. Hii yote imekuja na Banya na kupiga masimu huku na kuitana. So hata kama kujachagwa ama nini, amefanya kitu ya maana kuitana. It is very important venye ametuita huku. Kama si yeye venye ametuita huku na lakini breaking news, huyo mtoto angekuwa anasaidika. Tuongeane ukweli, si kila timu inasolviwa ati na pesa ati nini mnatusiana. No, mtu akifanya kazi, no matter how little mtu amesaidia, just say thank you, cause kazi ya kila mtu hapa, na that's why tulikuwa na wasiwasi ni huyo mtoto asaidike. That's all we needed.
bana.
Maisha ya huyo mtoto, hata mpira kwa hiyo nini kama si
Hata kama sio sisi hapa kwa hii live, huyo Mosiria angefika huko.
Exactly.
sisi huyo mpira by then nini, so msitusi mtu today you might
Mosiria angefika huko kama si sisi. Yes.
And because it's a private ambulance, I will have to pay from my own pocket.
need Banya.
Nitawalipa, musinichangie, nitawalipa cause it's a private.
Very true.
Imetoka kwa mahali ilikuwa. I will foot the bill. Wewe kwanza shughulika na maisha yako. Let me tell you how human life is important.
So
Wewe ukijua human life what it is, wewe unaleta mchezo hapa. I wish zingefika hapo zikuwe kama 30 of them zikijaribu kuokoa mtu mmoja.
si poa kuongea poa, si poa, si poa.
Maisha ya mtu tuone ameokoka, ameokolewa.
Actually si poa kuongea vibaya cause kama si venye tumekuja hapa tukaanza kumobilize watu, huyo Mosiria angefikishiwa na hiyo news. So hiyo hata kumobilize, kuongea venye anaongea amemobilize watu, bado amefanya kazi. Everybody mwenye amefanya, hata lakina hao lakina Evans wenye walikuwa wanaenda wanatuonyesha hiyo video hizo nini live, they've done a lot of work.
Teresa,
They have done a lot of work.
Mimi sioni haja mtu mtusi mtu.
So msikuwa mnadharau kazi ya mtu yenye yote ile kazi ya mtu amefanya kidogo kidogo, hata hiyo kunini, hata breaking news.
Banya amefanya kazi poa by the way. Huwezi jua kesho yako.
That's why nilisema msiblame. Let's learn how to appreciate people because you never know about tomorrow. Tomorrow it might be you. Uende kwa Banya, akuja kwambie nini, nilikuja kwako ulikuja ukanitusi ukaniambia ni boka.
Yeah, huwezi jua.
Do you think atakusikiza? Hata kusikiza. Let's learn to appreciate kila mtu. Na si ati Banya ameitisha hiyo pesa ingie kwa mfuko yake. Ama Banya umetupatia namba yako kwa simu.
Kuna kitu hata wacha nikwambie Kalista, kuna kitu inaitangwa karma. Unaona karma hiyo ndio tunaachianga wajinga kama hao. Siku moja mtu atajipata mahali kama huo mtoto wako juu ya hiyo kitu unafanya saa hizi, utatafuta mtu wa kukusaidia, hautapata.
Karma is real and karma is bitch.
Karma is real. Utajipata hapo na hakuna mtu atakusaidia because of kutukana watu. As we are trying to save a human life here, one soul is very important to us.
Yeah, it's in such a situation kama hii, it is not good to insult anybody because all of us at a comment section, kila mtu alikuwa ana try kusaidika, tuone venye huyo mtoto, all of us, our main point was huyo mtoto atatoka aje juu ako hali mahututi kwa hiyo hosi, aende place yenye atatibiwa as quick as possible. Sisi wote hiyo ndio tulikuwa tunataka, na juu saa hii tumepata na nini amefanya, let's appreciate watu wamefanya hiyo kazi, let's appreciate that team. Hata Mosiria tulikuwa tunafeel, hata mimi nilikuwa nimekasirika sana venye mawakawe, not only you, hata wengine wetu tumekasirika venye, but venye imefika na tukaona yenyewe hii kitu imeenda na nini yake imekuja, tukasema sawa, let's appreciate, let's learn to appreciate kila mtu amefanya every effort mtu ameput hapo ya kutafuta. Hata kuna wenye wameshare, kuna wenye wametap. Let's appreciate kila mtu juu amefanya kazi, tusilete blame case hapa. The main ni kila mtu, ni huyo mtoto asaidike.
Hata nimeambiwa nilipe nusu, nalipa only 3000 peke yake, 3500 wa nyinyi wale wanatukanana hapa, nalipa 35 only.
Oh, thank you. Thank you.
Kitu mimi nasimbia hao watu wenye wanatuzi watu, si mungesema tu Mungu asaidie mtoto apone, ama tu useme afike tu hospitali
Acheni tu focus guys.
Tunasema hapa karma is bitch, siku yao
wako.
Let's focus.
ikifika hata wao waoni pia si wenyewe TikTok tumesacrifice, tumekuja hapa juu to team up to share ideas vile tutakuwa mtoto.
Hakuna haja ya matuzi.
Hawadi sisi tu sasa tukakuwa kila mtu life zake hivi tukifanya our normal life or whatever.
Yeah, mumefikisha wapi?
But sasa tumesuspend everything tukuja hapa to team up.
Ehe.
Watu waheshimu watu bana. Na hao wenye wanapekelea ni wale wachangangi.
Ehe.
Hebu tusikie, let's focus.
Oh, ndio mnachukua report alafu muingie kwa ambulance. Okay, sawa. Okay. Wamenini wale watu wa ambulance wanapewa report venye kulikuwa, alafu sasa waingie kwa ambulance.
Very nice.
Let us focus guys.
Yeah.
Very nice.
Everything shall be well. Mimi niko na imani mtoto atapona kabisa. Lakini nataka kama wangekuwa wakapatikana wako guilty, sheria ichukuliwe.
Lazima. Hapana, hapana, nitalipa hiyo 3K, usijali Ken, hiyo ni hiyo, nitalipa hiyo isikujalishe. Wacha hata kwanza ni
It's okay, Mbanya, God bless you. God
asante.
Atapona kwa imani.
bless you for that.
Be blessed.
But hii wale anafaa afanye audit hizo tutafanya hizo masurgery dogo dogo. Unaweza pata hata ma medical sapata maybe hata wengine hawana certificate, hawana barua. Siku hizi mambo ni mingi ground. But yeye ndio kitu Mosiria angefanya kwanza verification.
Breaking
Angeuliza hao wase watoe ID document zao ya kuprove kama wako registered kwa KMPDA or whatever.
news unaweza pandisha watu wenye wako kwa guest baada ya zikae hivyo zikiwa empty. Unaweza pandisha watu kwa guest breaking news. Baada ya guest zikae zikiwa empty viti. Pandisha watu. Kuna watu wanasema wakuwe up. But Banya, thank you so much. And breaking news, thank you so much. Juu kama si huyu, watu huyu mtoto angepata justice. Thank you so much by the you guys.
Ah, lazima human life is very important to us. Wenye wanapenda vifo, wachawi washindwe. Wenye walikuwa wanafikiria huyu mtoto atakufa, mshindwe.
Na wenye wanaandika up me request, wacheni kuandikia nani breaking news up me request, hapo ataona request yako atakupandisha. Wenye hajui ku request ni nini, ni utu tumtu tuwili tunakwanga hapo tumeangaliana, ka Bruce B na Kared.
Simu ni block hii shetani inajiita Wanji hapa. Breaking news.
Wachana na yeye.
You block huyu mtu.
Wachana na yeye, Banya, wachana na wao.
All right.
Hata ukifanya hii kazi huko unafanya ati upate anything. Hata mimi nimetoka hapa si ati ni kitu unafanya ama breaking news apate anything. Leave them alone. Let them be.
Kabisa.
Don't argue with them. Nani, before tunagoja tusikie kwa ground kama wametoka. Tunataka update hata Banya pia wewe. Nani, breaking news upandishe watu. Kuna watu wanataka kunini.
Hiyo story ni very very painful.
Huko sasa nisikia huyo mtoto amegojeka nini, ako na infection. We, it's very painful. Ni kitu inafaa kwenda kunywa.
Wala angekuwa wangu ningechizi. Ningechizi.
Hata mimi nilikuwa nasikia tu kichwa yangu, nilikuwa mpaka na headache, imagine. Hakuna venye tungepata peace huku.
Unajua kuna daktari amenipigia simu, ameona hizo picha akaniambia hakunanga wound kama hiyo ya ati appendix, na akaniambia hiyo wound iko infected and if you don't act fast, huo mtoto ataingia, inaitwa septic kama ni septic, ataingia into a coma, ataingia, ataanza kupata zile zinaitwa convulsions, alafu asiposhughulikiwa mtoto wenyewe anaenda.
Nani?
Unajua kuna watu hapa chini hawajui kama tunatambua maisha ya binadamu. Unajua watu wanafikiria binadamu ni kama wanyama. Na wale wanaongea upuzi huko chini.
Don't joke with a human life. Mtu hajai bebwa na hiyo ambulance ama mtu wao wako kwa hiyo ambulance, you will never know what that woman is going through. Omba sana.
Waombe.
By the way, hata si hivyo, mtu mwenye ajai kufisha mtoto akiwa kwa laini ya hosi hawezi elewa. Hawezi elewa kama umeneglectiwa na hosi, you cannot understand.
Mtu aombe sana.
So ni vizuri tunasaidiana. Ni vizuri, it's very usitake kuona mtu mwingine akiumia uanze kurejoice.
Alafu hii nchi Kalista, all we have is ourselves. The systems we have zote ziko broken. Healthcare system is broken. Yani all we have is ourselves na TikTok. Tunaona kitu imeenda mlama, tunaitana sisi wote TikTok, tunasaidiana.
Alafu usisahau Banya, there are so many people wameitwa kwa hii platform na sorry to say so, na mimi nitasema na wameignore, hata wamemute hapa the whole nini. Wameignore na wakamute. Si ni kweli Banya?
Mimi nimepigiwa na watu wangapi nikaitwa hii live.
Ama First Lady hapa ana mobilize ama DCO Jacqueline hapa ana mobilize kuliko wenye wamekuja hapa na wakamute wakaignore cause wanajulikana. Sometimes it is good never ignore somebody, na that's why nasemanga kwa platform yangu, hata kama mtu hana level, msikai ignore mtu juu hujui ni nani atakusaidia. By the way, usikai kaa hivi una ignore, you never know nani atakusaidia. By the way, si vizuri ati kila time ukiwa ninyi wana TikTok ukiwa na shida unafikiria wacha niite sijui nani, wacha niite nani, wacha niite nani, akikuja na mute.
Yep, very true.
Sometimes give chance to those people hata wenye hawajulikani, unawapatia wanapanda hapa, wana nini, wanaanza wana mobilize watu nini, mtu anasaidika. Sasa hii tungegoja asini hao maserebu wetu wa TikTok, huyo mtoto angesaidika nani Banya?
Unajua Kalista, in some working healthcare systems hapo kungekuwa na ambulance kama 100, kungekuwa na polisi 100 just to save one life. But because we live in a banana republic, sisi tuko hapa trying to mobilize help. Kuna watu wanaona tu sisi tunacheza hapa. They will never know what a human life means until ile siku wewe utaingia kwa hiyo ambulance ama ujipate place huo mama amejipata. Pray that your day never arrives. Juu utatii. Utatafuta akina Kalista, akina Mbanya, they will not be there to help you because karma haitaikuja kukusaidia. Life is very sacred, yes.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.